Mwelewe wakulima kule nje wanajua na wanajua kwamba mtatoka na maazimio mazuri na mipango mizuri ambayo moja itatoa matumaini kwa wakulima wa tumbaku, lakini pili, kukutana kwenu hapa mtaongelea changamoto zao na namna ya kuzitatua. Kutana kwenu hapa na wataalamu, wakulima wanategemea kuona kwamba tumbaku yao inawekwa katika madaraja mazuri yasiyotiliwa shaka. Kukutana kwenu hapa, wakulima wanaamini kwamba mtaenda kuwaambia mipango ambayo mmeiweka, lakini kubwa mmeeleza nyinyi wenyewe namna ambavyo asilimia zaidi ya 90 ya zao hili soko lake ni nje, na asilimia ndogo sana inakuwa ni malighafi kwa viwanda vilivyopo hapa. Nilipokuwa nasikiliza kero za wananchi, wengi hawajawa na elimu ya kutosha ya kuelewa kwamba masoko haya zaidi yanategemea yako nje na kuna kiwango cha tumbaku kununuliwa na watu hawa. Niwaombe vyama vya ushirika viendelee kutoa elimu. Utasikia mwingine kama juzi walikuja kwenye kero pale Chunya, wanaambia chama chetu, mtu katoka chama kingine kaja kununua kwa kuuza tumbaku yake kwa jina, kwa namba ya chama kingine. Ni mambo kama haya, lakini kubwa elimu kwamba soko liko nje, tuweke mikakati ya kushawishi wanunuzi, lakini pia tuombe kwamba soko la tumbaku duniani liendelee kukua ili litoe hiyo dimandi ambao sisi, mimi kama mchumi na mtu wa mambo ya fedha, panapokuwa na supply kubwa kuliko demand, bei inashuka. Panapokuwa na demand kubwa, supply ndogo, bei inashuti. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa sasa ukiongelea supply ni kubwa kuliko demand. Sasa wananchi wetu wanahitaji elimu. Kwa hiyo kutoka kwenu hapa, na mkurugenzi ameeleza vizuri kwamba kulikuwa kumejengwa dhana kwamba tumbaku ya Tanzania haina soko kimataifa. Kumbe anatuambia sio kweli. Kwa hiyo tujitahidi kufanya jitihada. Tumeshaelewa tatizo ni nini, kwamba asilimia 90 tunauza nje, hawapo hapa, hatuna viwanda vya kuchukua hiyo tumbaku, ni asilimia 10 tu inatumika hapa. Sasa nini kifanyike? Moja, lazima watu wa masoko wajikite kusaka masoko. Dunia sasa ni kama kijiji kimoja, hatutakii kujifungia mpaka mtu aje agonge hodi. Bodi ya Tumbaku mshirikiane na vyama vya ushirika vya tumbaku kusaka hayo masoko ili wanunuzi waweze kuja. Tumezidiwa uzalishaji, mwitikio ni mkubwa kuliko kile kinachonunuliwa, ndio inaleta kero kwa wakulima wetu. Lakini la pili, kwa kuwa tunasema Tanzania iwe nchi ya viwanda, changamoto hii wawekezaji waichukulie kama fursa, kwamba kama tumbaku yote inategemea soko la kimataifa, kumbe hii inaweza kuwa ni fursa kwa mwekezaji anaweza akasindika tumbaku, tukapata sigara, tukapata kitu chochote. Kukaa na viwanda vya sigara hapa au vya kusindika tumbaku hapa, maana yake ile changamoto tutakuwa kwa kiasi kikubwa tumeikabili. Nitoe wito kwa wawekezaji, Katika mikoa yote wanaolima zao la tumbaku au hata kama hawalimi, basi waichukulie hii kama ni fursa ya uwekezaji, kwa sababu malighafi ipo. Na tunasema huwezi kufanikiwa katika viwanda kama hamna malighafi. Hii ni malighafi ambayo ipo, inakosa soko, kwa hiyo uwekezaji wake unaweza kuwa unatija. Basi baada ya kusema hayo, naamini hayo mtayazingatia na mtayafanyia kazi. Lakini niseme serikali inaliweka zao la tumbaku miongoni mwa mazao matano, na ndio maana kila wakati mmemwona kupitia serikali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya jitihada aidha kukutana na hizo bodi za hao mazao, lakini pia na mawaziri wake na wakuu wa mikoa inayolima mazao hayo. Amefanya hivyo kwenye korosho, mmeona. Amefanya hivyo kwenye pamba, alituita pia kwenye kahawa, tumbaku, chai. Haya ni mazao ambayo kwa kweli yakisimamiwa yatasaidia sana kuongeza pato la taifa, lakini pia yakisimamiwa tutakuwa na uhakika wa malighafi na uanzishaji wa viwanda vingi hapa nchini.
Hadi sasa tuna makampuni manne tu yaliyosajiliwa ambayo ndiyo yananunua tumbaku ya Tanzania, na hii tumbaku inaenda kuuzwa nje ya nchi. Kwa wastani tumbaku yote inayozalishwa nchini, asilimia zaidi ya 95 inauzwa nje ya nchi, na inayobaki inasindikwa kwa maana ya kutumika kwa kuzalishwa kwenye kiwanda kilichoko ndani ya Tanzania, kiwanda cha sigara. Lakini yote inayozalishwa nyingine inauzwa nje ya nchi kama tumbaku iliyochakatwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hiyo ya kuwa na kosa wanunuzi, tumefanya juhudi za kuhakikisha kwamba tunapata wanunuzi wengine ili tumbaku yetu inunuliwe kwa ushindani. Si kazi rahisi, kwa sababu tunafahamu makampuni makubwa ambayo ndiyo yanamiliki soko la tumbaku duniani, lakini bado juhudi zinahitajika ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanunuzi wengine, aidha wanaoweza kuja kusajiliwa na kuwa wanunuzi wa tumbaku ya Tanzania au kwa kuiomba serikali waweze kununua tumbaku hiyo moja kwa moja.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.